Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2018, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana asubuhi njema ya kupata magazeti na uchambuzi wa kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu matatu, Mwananchi, Mwanaspoti, lakini pia gazeti la Thecitizen. Unapata nafasi ya kufahamu kilichomo ndani ya magazeti haya ili uweze kwenda kununua na kujisomea kwa undani zaidi habari hizi. Mimi naitwa Exaudi Mtei, lakini leo nipo na Shilwa Mboma ambaye ni msanifu kurasa wa magazeti haya. Yeye ndo ana nafasi ya kutupa kile ambacho kimeandikwa na nini hasa ambacho utakutana nacho ukienda kununua magazeti yetu ya leo. Shilwa, karibu.
Asante sana Xavier.
Habari za asubuhi.
Salama tu kakaangu.
Tuna magazeti matatu. Nini hasa ambacho umekipa kipaumbele tukianza na Mwananchi?
Kwa upande wa Mwananchi, habari kubwa tulionayo tunaambiwa mafuta ya kula kuadimika. TRA wazuia kama tani 62,000 za mafuta. Sasa ukitaka kujua kwa nini wamezuia hizo tani, ni vizuri ukapata nakala yako ya Mwananchi. Habari nyingine kubwa alionayo, unaambiwa kuwa kidato cha sita kuanza mtihani leo hii, na mmoja akidaiwa kujinyonga mkoani Kagera. Sasa ukitaka kujua yaliyojiri, ni vizuri ukapata nakala yako. Habari nyingine kubwa ya tatu aliyokuwa nayo, tunaambiwa Wizara ya Maji kuibua mjadala mkali leo bungeni kwa muda wa siku 3.
Upande wa Thecitizen, gazeti la Kiingereza hili, mna nini hasa kwa asubuhi hii?
Kwa upande wa Citizen, habari yao kubwa nayo ni ile ile kuhusiana na mafuta ya kula kuadimika. Habari kubwa ya pili ya Thecitizen, tunaambiwa kuwa serikali zina mpango wa kuanzisha benki ya Posta pamoja na benki ya Twiga ili kuziwezesha kukidhi matakwa ya kisheria. Vile vile habari yao ya tatu tunaambiwa kuwa makampuni 64 yanachuana kutelekeza mradi wa kuchakata gesi asilia inayochimbwa mikoa ya kusini.
Kwenye hizo ni kwa upande wa Mwananchi na Thecitizen. Tuna gazeti la michezo la Mwanaspoti. Nafahamu jana michezo mingi imefanyika ligi kuu, lakini pia michezo ya kimataifa kwa upande wa Yanga. Nini hasa ambacho mmekuja nacho kwa asubuhi hii?
Kweli kabisa. Habari yetu kubwa kwa upande wa Mwanaspoti ni ile ile ya Yanga na USM Alger. Sasa ukitaka kujua zaidi kilichoendelea usiku wa jana, ni vizuri kupata nakala yako Mwanaspoti. Habari kubwa ya pili tunaambiwa kumbe kuna ile issue ya Yondani iko hivi. Sasa kumbuka kuna vitu vilitokea kati ya mechi ya Simba na Yanga kuhusiana na Yondani. Sasa ukitaka kujua kwa undani zaidi ni vizuri kupata nakala yako Mwanaspoti. Kwa upande wa kimataifa, habari kubwa tulionao tunaambiwa wanasoka wote wako pamoja na Ferguson. Salamu za miminika kila kona, na vile vile Man United wataka utulivu. Kumbuka Ferguson amekuwa manager wa Man U miaka mingi sana, na kweli ni tegemeo, fans wote wa Man United wanamchukulia kama ndio baba wa timu, mkongwe wa timu ya Man United. Habari nyingine kubwa ya nne tunaambiwa kuwa mashabiki Chelsea wamemchoka Morata. Sasa ukitaka kujua kwa nini wamemchoka Morata, kumetokea nini, kuna tatizo gani hapo, basi ni vizuri kupata nakala yako Mwanaspoti. Habari yetu ya tano, kuna jarida letu la kila Jumatatu ya Nje ya Bongo. Habari kubwa ambayo ilibeba hiyo jarida, tunaambiwa huyu Amininje sio wa kawaida. Kuna habari nyingine lukuki ndani ya hilo gazeti la Mwanaspoti.
Asante Shilwa. Nadhani pia kwenye Mwanaspoti mtakuwa na story ndefu ya Man City kuwa mabingwa wa ligi kuu nchini Uingereza.
Kweli kabisa, angalau wametoka draw bila kwa bila, lakini hakika kabisa leo ni siku yao kubeba kombe lao.
Asante sana na nashukuru pia nikutakie kazi njema.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji wa MCL Digital, hiyo ni nafasi umeipata ya kufahamu japo kwa uchache ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu matatu la Mwananchi, Mwanaspoti, lakini pia Thecitizen. Nafasi ni yako kwenda kupata nakala yako mtaani kwako popote pale ulipo nchini Tanzania, ukajisomea na kufahamu kwa undani zaidi. Makala za kusisimua, picha, katuni na vitu vingine vingi vinapatikana kwenye magazeti haya. Nikumbushe pia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram ni sehemu ya kupata taarifa hizi, pamoja na website za magazeti haya yote matatu. Utapata taarifa na habari zote ambazo zipo ndani ya magazeti haya. Kumbuka kusubscribe ama kujiunga kwenye channel yetu ya YouTube ya MCL Digital. Lengo ni wewe kupata taarifa zetu na video zetu kila zinapotufikia kote duniani. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakia asubuhi njema.